Deputy Inspector General of Police Eliud Lagat has resigned.
Gen Z, mmetairisha watu mara ya pili.
About to go down.
I feel so ashamed. I feel so embarrassed.
Ati mpango yao Ruto must go. Sasa
serikali yako ni ya uongo.
Ruto must go itakusaidia na nini?
Umekuwa hapo juzi unafungua transformer.
Hujui vile vijana wetu watapata kazi.
Kutenga, kudanganya watu.
Hujui vile kilimo itaendelea. Hujui vile watoto watasoma.
Mimi ulitaka nikusaidie kudanganya Wakenya.
Kuna mpango ya ajira ya vijana.
In matters kudanganya Wakenya, Mr. President, I'm incompetent.
Yeye akiamuka mlima, sijui mlima gani.
I just felt good to be a Kikuyu. I felt good to be a Mount Kenya.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Anasema ukabila.
Ukiona Ruto wajumbe wakiongea hedi amekuanga na watuma.
It's only 2 years, my friend.
Mimi najua tuko na mtihani 2027.
Mulenda tumuhule na mahiga kana natia.
We campaign for these people. We can provide clips.
Moses Kuria, when President Ruto will become the president, you will be the first prisoner. Wewe.
Kazi yao kubwa ni ukabila. Shares sijui ya nani.
Hii maneno ya shareholding alisema alinifukuza naye. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameniambia. Wewe kwenda kila pahali mwambie watu wetu serikali ni ya share.
Sasa ameanzisha jina ingine anajiita cousin.
Hi cousins.
Rigathi Gachagua is my friend.
Hi cousins.
My cousins.
Wewe William Ruto, mambo ya familia unaingilia wapi?
I will not support that.
Debe tupu haliache kupiga makelele.
Wewe kwenda tafuta kazi ni yako Raila huko mkae na yeye.
Na ndio mimi nasemanga ukikufa uende pahali ukute Raila Amolo Odinga, ujue huko sio mbinguni, umepotea.
Ati unasemaje?
You abandoned your duty to oversight government.
Unasema Ruto aende, Ruto aende. Aende alafu nani ifanyike?
Sasa unalalamika na wewe ndio mwenye uliwacha kazi yako ukawachilia wakora wakaiba pesa yote ya Kenya na wewe ukaingia pale kukula hiyo pesa.
Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu.
Ukiuliza katika mtihani, uulizwe yule mtu mbaya zaidi duniani, yule mtu muovu duniani, yule mtu mfedhuli zaidi duniani ni nani? Ukiandika Raila Amolo Odinga umepita.
Kwa ile nyingine sisi tulitoka yote tulikuwa kwa barabara. Jana vijana wakajitokeza. Gen Z wakaingia kwa barabara. Wakapiga chafua sana tena, wakapiga na hao watu. Wakatuma mapolisi kwenda kupiga watoto na kuua.
We advise our police officers across the country, please follow the constitution and the police service orders in the execution of your duties. Don't agree to obey unlawful orders because you will be held to account. You have seen matters of extrajudicial killings.
Ojwang was found unconscious. He was immediately rushed to Mbagathi Hostel at 01:39 hours. Upon arrival, he was declared dead.
Kitengo imekuwa pale, a special unit outside the command of the Inspector General. Kazi yao ni kushika vijana, kuteka hao nyara. Abductions are being done by police.
Why do you single out the IG?
Police are supposed to protect life and property, not to turn against citizens. Sasa nimeona Inspector General Police ameitwa pale kotini aende aeleze, amekataa kufika. Na hata akifika anasema hajui ati si polisi wanafanya hii kazi. Sisi nauliza kama wewe hujui, na ndio Inspector General Police who is supposed to protect the lives of the people of Kenya, then you have no business being in office. Si ndio? Kama Bwana Kanja unasema polisi are not the ones doing the abductions, and you don't seem to know who is doing it, and you are not able to stop it, you have no business being the Inspector General of Police. Na mimi nikushauri wewe, kwa sababu ni mtu ya nyumbani, wewe Bwana Kanja unatumika vibaya. Your predecessor Japheth Koome, mtoto wetu kutoka pale Meru, alitumiwa vibaya wakati ya Gen Z. Akatumia nguvu kuua watoto, kelele ilipozidi akakuwa sacrifice. Akaitwa na rais akaambiwa jiuzuru, akajiuzuru, akaenda nyumbani. Bwana Douglas Kanja, you are being set for the same. What will happen? Na mtaniambia wewe utaambiwa useme hakuna abductions, hakuna nini ifanyike, kelele ikiwa mingi vile iko, utaitwa uambiwe andika barua uende wapi? It is up to you now to be a man and speak out.
Watu wa government take care. Sio watu tu hatarusi watoto nyinyi. Kwa nini nyinyi Hamruhusi watoto wenyu? Kwa nini hamruhusi watoto politician? This time round you lose. Mkicheza mtakulana bado. Sasa hivi nimegeuza mishale. Sio watu peke yao watarusi, hata nyinyi mtarusi. Take my message and keep it. Mtarusi. Mtaenda maombolezo hata nyinyi. Do what you want. Sometimes you are misleading this nation. Naongea kama mtume, chief. Uchumi ni mbaya na mnatumia hizo pesa vile mnataka. Mnaongezea uchumi huko, mnaongezea pesa huko, mnaongezea vitu huko. Na mtu akiwaambia mnafuga kanisa, si muje mfuge. Si mfuge. Mfuge. Stupid. Nikuta nikihubiri, nitaongea na nitasema what is right, I will speak that. I swear before God. Some of you guys, you are misleading this nation. Na chuma kiko jikoni. Chuma kiko jikoni. Naongea kama mtume. Huyo Ngai mwathakanake ni akumtengura. Huyu Mungu mnacheza naye atawatoa kwa jiko. It is too much. Muongeze nyinyi wenyewe zenyu huku mnatuongezea pesa zingine. Hiyo kiwanja mtawacha. Kama mtawacha before God, mimi si mtoto kama nyinyi. You are not my class. Nyinyi ni watoto wadogo kuliko mimi na hamtanitonesha. Mimi na hapa mbele ya Mungu. Wacheni kiwanja ya Mungu. Mwache kabisa. Kama ni mazoezi chezeni na lika yenu wale mlikuwa nao. Mimi nilikuwa jela mkiwa university. Hata mlikuwa university wapi? 1980 mlikuwa wapi? Niliingia 1972 jela. Nikatoka 1992. 92 peke yake mlikuwa wapi? Ati mtoke tu mmeingia kwa government sasa nimejua mimi ni mwizi. Wakati wa Nyayo, Kibaki, Uhuru, sasa leo ndio mimi nimekuwa mwizi. Wakora hawa. I thank God for Uhuru. Hata kama ulisema ni mlevi, heri Uhuru mara 100. Nasema heri Uhuru mara 100. Take me where you want to take me. Wengine hao wakubwa na waona walipiga kwa nyumba yangu magoti, kwangu mimi. Kwa nyumba yangu magoti wakapiga. Sasa leo mmekuwa wakubwa, you want to challenge my God? Wait and see. I swear before God, you'll see. Nitawakatakata. I'll send nuclear. Itawa split. Saa zingine mimi husikia naumia sana. Nakasirika kabisa. Mungu akinipatia dakika 5, nitawafugulia maji muende na maji, ama nifugulie moto mchomeke. Mimi nikae juu ya miti mchomeke kabisa. Sababu siongei kizungu sasa mimi si mtu. Sababu sikuji kupiga magoti kwa meza zenyu. Nitapigaje magoti? Mlipiga magoti kwangu mimi, nipiga magoti kwenyu. Wengine hao wakubwa na waona walipiga kwa nyumba yangu magoti kwangu mimi. Kwa nyumba yangu magoti wakapiga. Yule mtu mzee hata utairiwe hata uwe mkubwa, baba yako anaonaga tu ka kijana. Kuna ka kijana kangu kamoja. Sasa hiyo kwa kijana mtu ako na mke wake na watoto wake. Baba yako hakuna siku atakuona mtu mkubwa. Sasa mtu ulipiga magoti kwangu mimi, nikakuombea, leo hii umekuwa mkubwa, nije nipige magoti kwako mimi.
That DIG must be prosecuted.
Lagat should be arrested.
CCTV imeonyesha alifika amekufa. Akaketi hapo 24 minutes wakingoja tu because he is already dead.
A few moments later.
Deputy Inspector General of Police Eliud Lagat has resigned.
Gen Z, Gen Z, mmetairisha watu mara ya pili. Sasa chagua Gen Z kadhaa ututupe hapo. Mimi unipatie ya driver yako, but I thank God for listening for the people.